Mashindano ya kitaifa sayansi na teknolojia na ubunifu yanaletwa kwenu na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Kama nilivyosema, lengo sasa kubwa la haya mashindano ya MAKISATU ni kutambua na kuendeleza jitihada ambazo zimefanywa na watu mbalimbali ambao mimi nitaita wabunifu au wagunduzi wa teknolojia mbalimbali ambazo zinasaidia katika kuboresha au kuongeza tija katika process fulani fulani za uzalishaji. Na mashindano haya actually yanawapa nafasi wabunifu au wagunduzi kujitangaza. Na anapojitangaza kuna taasisi nyingine zikishaona hicho nasema hiki kitu tunaweza tukakitumia sisi katika shughuli zetu. Teknolojia nyingi ambazo zimevumbuliwa na Watanzania na sasa hivi zinazalisha, zinatumika sana na zinazalisha fedha. Serikali inatambua umuhimu kama nilivyosema na mchango mkubwa wa ubunifu na teknolojia katika kurahisisha na kuongeza ufanisi kwenye utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Na vile vile kushirikiana na taasisi mbalimbali kama SIDO na TanTrade, na wameonyesha interest vile vile ili kutafuta masoko ya hizi bunifu ambazo zimefika katika hatua ambayo inaweza kawa biashara. Mwaka huu tunataka tena tuwakutanishe, tuwakusanye, tuwapate hawa wabunifu, tufanye kama tulivyofanya miaka miwili iliyopita. Walengwa wa mashindano mwaka huu ya MAKISATU, tunasema MAKISATU 2021, ni wabunifu wote kutoka makundi mbalimbali kama yafuatavyo. Shule za msingi, kuna kundi hilo la shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vya ufundi stadi kwa maana ya VETA, vyuo vya ufundi wa kati ambavyo vinasimamiwa na ndugu zetu wa NACTE, vyuo vikuu ambavyo viko chini ya TCU, taasisi za utafiti na maendeleo ya mfumo na vile vile na mfumo usio rasmi. Sio tu mtu ambaye lazima awe kwenye taasisi, hata kama wewe uko tu nyumbani lakini unaona kuna kitu chako umekifanya. Kwa hiyo kuna hili kundi pia na lenyewe pia tunawatafuta nao wajitokeze kutoka mfumo usio rasmi. Sasa kauli mbiu ya MAKISATU mwaka huu ni sayansi, teknolojia na ubunifu kwa uchumi endelevu. Sayansi, teknolojia na ubunifu kwa uchumi endelevu. Usajili wa washiriki wa mashindano haya ulianza tangu tarehe 18 Novemba mwaka 2020 na tulipanga uendelee hadi tarehe 15 Februari. Wizara yetu ndio inayoratibu, lakini tunashirikiana na taasisi zetu ambao wengine wako hapa. Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, hawa wanasajili wabunifu wa makundi ya vyuo vikuu na taasisi za utafiti na maendeleo. Lakini vile vile Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA, hawa wanasajili wabunifu wa makundi ya vyuo vyao hivyo, vyuo vya ufundi na mafunzo stadi, na vile vile mfumo ule ambao sasa sio rasmi kupitia VETA wajiandikisha kule ili tuje tuwaone, tuwashindanishe na wenzao. Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE, na wenyewe pia wanasajili na hao wanasajili wabunifu wa kundi la vyuo vya ufundi. Kilele cha mashindano haya tunatarajia kuwa kati ya tarehe 20 mpaka 26 mwezi Machi. Kwa hiyo hatuna muda mrefu mpaka sasa. Tarehe 20 mpaka tarehe 26 mwezi Machi, mwezi ujao. Na kitaambatana vile vile na maonesho mbalimbali ya teknolojia na ubunifu. Tunawaomba tena vile vile watu mbalimbali, taasisi mbalimbali kama zinaona kuna kitu kuja kuonyesha kionekane, maanake biashara ni matangazo. Uje tukuone, wananchi waone, vyombo vya habari vitakuwepo pale, vione mnafanya nini, ili wadau wa eneo lako wakutambue na wajue unafanya nini na wanaweza kunufaika namna gani na wewe pia utanufaika kama mambo yako yakionekana yakitumika. Mwongozo na fomu za maombi ya kushiriki zinapatikana katika tovuti ya wizara yetu na zile taasisi ambazo nimezitaja: NACTE, VETA, COSTECH na wizara. Na usajili pia unafanyika kupitia tovuti ya MAKISATU. Tovuti yetu hii ni makisatu.costech.or.tz.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.